Madaktari, Muungano wa Madaktari Nchini KMPDU umeapa kuendelea na mgomo wao hadi pale serikali itakapotekeleza kikamilifu mkataba wa maelewano mwaka 2017-2021. Kauli yao inajiri muda mfupi baada ya serikali kutangaza hapo jana kuwa itatekeleza baadhi ya matakwa ikiwemo kuajiri madaktari wanagenzi na kusihi madaktari hao kusitisha mgomo ambao umeingia wiki ya nne. Aidha, wanaoegemea upande wa serikali na wale wa muungano wa Azimio wameapa kuwasilisha mswada wa kumbandua waziri wa afya Susan Nakhumicha kufuatia mgomo unaoendelea nchini.
Solidarity forever, for the union makes us
Msafiri ni aliye bandarini. Safari ya kumng'atua afisini waziri wa afya Susan Nakhumicha inaonekana tayari kushika kasi.
Matters baby care and antenatal, matters cancer. I thought those are things that the woman, having a woman minister and a woman PS in the same docket, I thought we would have the ceiling uncovered. But I'm very disappointed with Nakhumicha.
The health ministry is sick, the country is sick, and therefore, as a result of that, we have come up with an impeachment motion. We are going back on Tuesday to Parliament, and this is the letter that we've sent to the clerk of the National Assembly so far on an impeachment motion that we want to impeach the Cabinet Secretary for Health.
Madaktari wametangaza kuendelea na mgomo wao huku baadhi ya wabunge wakiongozwa na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba na wale wa Azimio wakiwemo seneta wa Narok Ledama Olekina, wabunge Babu Owino, Mark Mwenje, Mishi Mboko, Amos Mwago pamoja na viongozi wa madaktari wakiongozwa na mwenyekiti wa madaktari Abidan Mwachi. Miongoni mwa wameashiria kuwa punde tu kutoka likizo fupi watawasilisha mswada wa kumtimua afisini waziri wa afya Susan Nakhumicha.
Is pay their 12,000 shillings, which was said. Number two, don't belittle the work which is done by the interns by paying them less than 30,000 shillings, even less than a security officer. Number three, they are saying that they are overworked. They cannot continue.
Amos Mwago pamoja na viongozi wa madaktari wakiongozwa na mwenyekiti wa madaktari Abidan Mwachi miongoni mwa wengine wameashiria kuwa punde tu bunge litakaporejea kutoka likizo fupi watawasilisha mswada wa kumtimua afisini waziri wa afya Susan Nakhumicha.
Is pay their 12,000 shillings, which was said. Number two, don't belittle the work which is done by the interns by paying them less than 30,000 shillings, even less than a security officer. Number three, they are saying that they are overworked. They cannot continue working many hours.
Aidha, madaktari wa muungano huo wameapa kuendelea na mgomo wao hadi pale serikali itakapotekeleza kikamilifu mkataba wa maelewano wa mwaka 2017-2021.
Pay us what you owe us. Employ doctors, even if they are not tenders, we know. So it is not attractive, but do the godly thing. Having said that, our doctors remain solid, and we are going to have the mother of all demonstrations of Tuesday, ostensibly to look for the government.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa madaktari Abidan Mwachi ameahidi mgomo mkubwa kuwahi kushuhudiwa nchini siku ya Jumanne, licha ya serikali kuashiria kuidhinisha mgao wa shilingi bilioni 2.4, huku serikali ikiwataka madaktari wanagenzi kufika katika afisi za wizara kuchukua barua za kuripoti katika vituo vya kazi ili kukabidhiwa leseni za kuhudumu punde tu watakapokamilisha masomo yao.
Kuna jambo ambalo ni jambo zito. Tunaona pesa nyingi zinatumika kiholela, pesa nyingi zinatumika kwa mambo madogo madogo, ati hospitality sijui kumetumika mamilioni mangapi, ati sijui travels kumetumika mamilioni mangapi, na jambo la afya linawekwa nyuma, jambo la afya ambalo ni jambo ambalo ndo litasimamisha nchi ama litaangusha nchi.
Wabunge wameisuta serikali na kumtaka Nakhumicha kuwajibikia swala zima, wakielezea ghadhabu zao.
With the increasing high cost of living in this country, how do you dare reduce the salary of a medical doctor? It is very shameful, and we are calling the government to order. All this that has happened to this country, if we are in a very civilized country, 21 days of doctors striking, surely that calls for impeachment even of the president.
Prove that even if it needs to be done within the supplementary two that is coming up. So we are pleading with the government that before Tuesday, when we table our motion, kindly Sit down with these doctors and let us have an amicable solution.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Tukisa.